Msaada wa wanadamu una mwisho wake. Ili somo nililipata siku moja nikiwa nimealikwa kwenye kongamano lilikuwa linafanyika Moshi, maeneo ya Machame. Nikaitwa kwenda kuhubiri. Nikaambiwa kwamba uhudhurie kongamano na wewe ndio utakuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke wakati wananiambia kwenda kuhubiri, walinialika na mimi nikasema ndani ya moyo wangu, ndiyo Bwana, niko tayari kwenda. Amen, amen. Nikajiandaa, nikasema sasa naenda, lakini sina nauli. Kuna mtu anaelewa vizuri? Sina shilingi 100. Alafu katika kitu nilimwambia Mungu, hata kama akaniinua asiniinue, nilimwambiaga Mungu aniepushie tamaa ya fedha kwenye huduma yangu. Kwa mtumishi wa Mungu aliponiambia kwamba njoo kwenye kongamano utahubiri wewe, nilishindwa kumwambia kwamba sina nauli. Sababu kitendo cha kumwambia sina nauli, ataanza kuhangaika anitumie nauli. Yamkini naye pia bado anapambana na huduma. Sema amen, amen. Nilichofanya, nikaenda mahali nikaazima pesa ya nauli ya kwenda paka Moshi. Sasa wakati ninaenda kuazima, siku ile ikawa imeanza. Yaani siku naenda kuazima ndio siku ambayo kongamano limeanza. Kwa hiyo nikawa nimechelewa siku hii moja, kongamano limetangulia kabla ya mimi. Nilipofika wakanipokea vizuri sana. Wakanikaribisha, mwenyeji wangu akanikaribisha kwa upendo, akaniambia mtu wa Mungu karibu sana, na mimi nikafurahi sana. Nilifika mida ya jioni siku ya pili sasa ya kongamano. Nilipoingia pale watu ndo wanaanza kusifu, wanasifu, wanasifu, na mimi nikapitiliza, nikaenda nikakaa kwenye kiti pale waliponikaribisha. Akasimama jamaa mmoja anaitwa Nabii Fabian. Nabii mmoja mkubwa sana. Aliposimama yule nabii akaongea kidogo tu, alafu kwenye mkono wake akashika maji, akaanza kuwanyunyizia watu. Anapowanyunyizia watu, aisee, walikuwa wanaanguka, walikuwa wanagaragara. Sasa mimi niko pale nimetulia, na ukumbuke kwamba nauli nimekopa, sijui hata narudije, kwa nimetulia. Siku ya pili akamaliza yule jamaa. Nilipotoka pale tulipotoka, nikaenda nikapiga simu nyumbani, nikasema huku nimekutana na mtu mmoja ni mwamba hatari. Yaani akishika chupa ya maji vinavyotokea huku mimi sijui. Mke wangu akanijibu akaniambia kitu kimoja: katika watumishi wote nimewahi kukutana nao, wewe una nguvu ya Mungu sio ya kawaida, ni asili yako. Kwa hiyo usiwe na shaka. Wakikupa kuhubiri mara moja, Mungu wako atatukuzwa. Ila moyoni nikasema, sio kwa moto huu. Yaani moyoni nilisema sio kwa moto huu. Kwa nikawa mpole nikatulia. Siku ya tatu iliyofika, nabii aliposimama alikuwa anawagusa watu paka mimi mchungaji niliyekuwa nimekaribishwa sikuruhusiwa hata kujitambulisha. Akianza kuwagusa watu paka mimi mchungaji nageuka na kuwa shemasi. Au unaanza kusaidia, maana unaona huyu mtu anaenda kupigiza kichwa. Na yule nabii alikuwa na mbwembwe, anawaambia mashemasi wake, shikilia. Kwa hiyo anamshikilia mtu anamuinua juu. Yaani anataka amuombee akiwa ameshikiliwa yuko juu. Nikatoka siku nyingine nikasema jamani, huku mimi sijapaelewa. Nikarudishiwa neno lile, Mungu wako ni mkubwa sana, subiria. Tumeenda siku mpaka ya Ijumaa. Kongamano ndio imebakia siku hizi mbili. Sijapewa hata nafasi ya kusalimia. Na sijapewa hata kuambiwa kwamba mtumishi wa Mungu karibu. Kwa sababu aliyesimama pale anaseminisha, anafanya kongamano, ana upako watu wote yani. Kwanza mimi hata wanisalimii. Yaani walikuwa wananiona tu kama ni mtu na mimi nimeenda na shida zangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku ya Jumamosi zimebaki siku mbili. Yaani tumalize kongamano. Siku ya Jumamosi ndio siku ambayo nabii anajiandaa sasa ahudumie watu, na siku ya Ijumaa alishawaelekeza akamwambia kesho mje na mafuta, mje na nini. Mimi nataka kesho nitaombea hapa, mtaona vitu Mungu anafanya. Ameshawaseti watu wanakuja na mafuta.
Aliwaambia mafuta njooni na baby care, nikasema ah, sawa. Na mimi ndo nafika sasa, niko pale. Nasikia tu vyote. Nikajua kabisa kwamba Jumamosi sio zamu yangu. Mimi nilichofanya nikarudi mbele za Mungu nikafunga, nikamwambia Mungu, angalia Baba, cha kwanza mimi nimekuja huku kwa utayari tu kwa neno lako. Wewe ulisema mtafungia utayari wa miguu yenu kupeleka injili iletayo wokovu. Baba, nimekuja hata kwa kukopa. Basi kama ulikusudia hivi, mimi mtumishi wako nimetii, inatosha. Nani anaelewa seme amen kidogo? Nani anaelewa seme amen kidogo? Siku hiyo sasa nabii akaniambiaje? Wewe mtumishi? Nikamwambia naam. Sasa mtumishi, panda tutembee kidogo kwenye gari. Kipindi hicho nabii yeye ana gari, unamwambia kwambia nauli nimekopa. Nauli ya huduma nimefanyaje? Nimekopa. Nikapanda, nikakaa zangu nyuma, nikatulia. Akaenda mahali akanunua kitimoto. Kule kitimoto nakumbuka ilikuwa inauzwa 6,000. Akanunua kitimoto kilo 4. Akaileta, tukapeleka paka nyumbani. Tukamkabidhi binti mmoja, akamwambia apike chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Apike nini? Chakula. Alipopika wakatengewa. Ukumbuke mimi hiyo siku ndo nimesema Bwana Yesu, mimi leo naamua kufunga. Leo nipumzike, niombe, nikushukuru kwa sababu nataka kurudi. Wakatengewa, wakaanza kula. Wakala, nasikia wananungunika. Mimi niko chumbani, ah, huyu naye hajui kupika. Wanakula mchana huo, wanakula. Ah, huyu hajui kupika. Ona alivyoweka masupu. Wakamaliza bwana. Ilikuwa mida ya saa 6 hivi naenda saa 7. Saa 8 nikamwona nabii kabeba ndoo ya maji anaenda chooni anahalisha. Kila aliyekula ile kitimoto alihalisha. Yaani walimpa binti wa Kiislamu ndo kaja kwenye ile kongamano akaokoka, wakampa wapikie kitimoto. Alichofanya akaichemsha kama nyama ya ng'ombe, akaitia na mchuzi. Walipokula wakaanza kuharisha. Saa 8 hii hapa nabii anarudia trip ya 3 chooni, anaganda huko. Saa 9 hii hapa watu wanaanza kuingia, wanataka waanze kusifu. Nabii bado anaharisha. Watu wanaanza kusifu. Ndo nabii akamwambia mtumishi ambaye mwenyeji sasa, kama muombe huyu mchungaji anishikie ahubiri tu mwanzoni, maombezi tafanya mwenyewe. Nikaja nikaambiwa, mtumishi wa Mungu, utasimama wewe utahubiri tu, lakini maombi kwa sababu nabii alishaelekeza utamwachia yeye. Kaambia sawa, haina shida. Nikamwambia Bwana Yesu, kama umeweza kumfanya nabii anayeheshimika kualisha, we bado hujakosa nguvu. Nitendee ishara moja ambayo wao wataamini Mungu aliyeko ndani yangu. Sema amen, amen. Nani anaelewa kidogo aseme amen. Yaani nilipopita pale mbele, muda wote wao wanasifu, mimi naambia Roho Mtakatifu, I'm asking for your presence and your power. Nataka nguvu zako na udhihirisho wako. Sina neno lingine, sina mahubiri mengine. Leo nataka tu wewe ukaonekane kwa kiwango ambacho imani za watu hao wasiamini tena kwamba mafuta yana nguvu kuliko jina lako. Ndio kitu tu nilikuwa namwambia Mungu, nataka hivyo tu. Fanya hicho moja tu basi. Kafika saa sasa ndo amenikaribisha sasa. Unajua unapanda, unaitwa pale, watu wamejaa wengi sana. Alafu hata makofi wala nini, yani hawana time na wewe kabisa yani. Yaani mioyo ya watu ukiangalia tu hivi inasema nabii kwani uko wapi? Muda huo mimi najua nabii yuko ana foreni ya chooni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niliposimama nilisoma andiko moja ambalo Mungu alinipa wakati naanza kuhubiri. Mimi nimeanza kuhubiri darasa la 4 kijijini, hakuna kanisa la kiroho. Miaka ya juzi ndo amepeleka kanisa la TAG. Lakini nilikuwa nahubiri kilokole. Nakusanya watoto wadogo lika langu na wadogo, naanza kuwaombea. Nimekaa kwenye jiwe. Hatujawahi kuona kwenye TV wala redio haishiki. Kwa hiyo nilikuwa nawaombea, nashika mtoto, nikiona mtoto yuko hapa mbele yangu nampiga ngwala, nashikilia na kandamiza kichwa na binya, akisema unaniumiza bwana, nasema toka pepo.
Kwa nilikuwa na experience kitambo sana ya kuhubiri. Kuna mtu anaelewa aseme amen amen. Nilipopita pale mbele, ile neno Mungu alinipaga kitabu cha Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka 12. Habari za wanawali. Ilo andiko huwa ni andiko lolote, huwa nikienda mkutano wote nikihubiri hiyo, lazima binadamu wote watapita mbele kuokoka. Hiyo hata kama ni mzee wa kanisa anaweza kapita kwa mara ya pili. Kuna mtu anaelewa kidogo aseme amen. Nikapita na ile neno langu nikasema sasa Mungu, hii si ulinipaga kule, leo nataka nionyeshe. Nimesoma ile neno, wakati namaliza kusoma neno, dada mmoja akalia, unatuchoma unatuumiza. Sijaanza kutafsiri. Kuna mama mmoja alikuwa amekaa chini na mtoto wake. Nikamwambia mama, huyu mtoto ana shida gani? Akasema huyu mtoto wangu haongei. Nikamuuliza yule binti, unaitwa, mkubwa kabisa, ana miaka labda kwenye 10 na. Nikamuuliza unaitwa nani? Mama akadakia tena akasema huyu hajui kuongea. Nikamwambia sijakuuliza wewe mama, huyu mtoto anaitwa nani? Nikamuuliza wewe unaitwa nani? Akaniambia mchungaji, hajui kuongea. Basi mimi nakuacha na mwanao. Ila roho nyingine wakati nataka kumwacha, roho nyingine inaniambia mkazanie huyo mtoto. Nikarudi nikamwambia wewe unaitwa nani? Mtoto ananiangalia, udenda umekaa hapa, unaitwa nani? Pendo. Mama alipiga kelele, alishangaa kwa sababu hajawahi sikia hata siku moja mtoto wake anafungua hata mdomo kutamka neno. Unajua Mungu alijitwalia utukufu sio kawaida. Alafu nilipogundua tu vile mama amepiga kelele kwa furaha, nikaweka mkono nikamwambia sasa funguka, kuanzia sasa anza kuongea. Kwani unadhani nabii alirudiki tena kuhubiri? Ilibadilika ile kongamano lote. Jumapili nilimalizia mimi, wakaniomba tena, wakapendekeza, wakasema tunaomba tuongezee tena siku 7. Tukahamisha kwenye kanisa tukapeleka uwanjani. Nabii akasema mimi nawahi ratiba zangu za ibada. Akaondoka akaniachia, nikapiga na watu wakaokoka wengi. Sema amen amen. Nani ananielewa aseme amen. Yaani wakati namwambia mchungaji alionipeleka kwamba bwana mazingira yako hivi, yeye hakuweza kunisaidia kwa sababu nabii ana gari, nabii watu wameshamuelewa, mimi sieleweki. Sasa kwani unajua kinachofuata? Yaani huyo nabii ambaye siku ile kule alikuwa yeye ndo anaogopeka. Yaani sasa hivi yeye ndo aga ananitafuta na ananiogopa. Hata asubuhi ya leo katoka kunipigia, ananiambia mtu wa Mungu wewe ni mtu mkubwa sana. Yaani nakupigia simu yangu mwezi mzima upokee. Nikamwambia sio kwamba sipokei. Nilikuwa kwenye maombi. Kuna mtu anaelewa kidogo aseme amen. Wa pili anaelewa aseme amen. Wa tatu anaelewa aseme amen. Kuna mahali ukifika ukishindwa kupata suluhisho unahitaji msaada wa Mungu pekee. Kuna mahali ukiingia ukikosa anayekujua unahitaji Mungu anayekujua toka tumboni kwa mama yako akupatie msaada katikati ya wanadamu. Ndio maana leo nimetumwa na Bwana nikwambie msaada wa wanadamu na mwisho wake, bali msaada wa Mungu wadumu milele yote. Sema amen amen. Gusa jirani yako mmoja mwambie msaada wa wanadamu umejaa masimango, manyanyaso, umbea umbea, ila msaada wa Mungu una furaha ya uzima wa milele. Nani yuko hapa angesema amina pamoja na mimi basi? Bwana Yesu asifiwe sana.